Also get that chance to earn that money so that you can get rid of the Kuinama policy. Comrades, power!
Thank you very much. Keep it, like we said, we kiss. Keep it short and sweet. If possible, direct. I'm waiting for the ushers on the other side, kindly.
Good afternoon. My name is Kenza Jokorin. I'm in Technical University of Mombasa. And my question goes to Fatma. And personally, I've never heard of Youth Empowerment Development Fund. And my question is, what are the key steps and the requirements for the first-time applicants to access it? Thank you.
Good morning, everyone. My name is Ashufa Khalid, the Academic and Finance Secretary, Mount Kenya University. My question is, who initiated the UDA Students' Charter and the main goals, and how will students benefit from it? Thank you.
Next, on this side.
Comrade Power. Comrade Power. My name is Kasim Shafi from Kenya Coast National Polytechnic. The question goes to what of concern is concerning the school fees. As we all know that the government has promised to support universities and colleges by providing the HELB loan and the scholarship so that the students or comrades from those institutions can continue with their learnings. But currently, the students, the HELB loan have been delayed, and some students the students have failed to register for their exams. So some students do refer, like, because of lack of those scholarships, many students are not registering for their exams. Yet the government have promised to pay for, to support by providing scholarships. And while schools were supposed to be given a capitation of 22,244 a learner per annum as a capitation, this year and last year, the amount which was supposed to be provided to the students has been reduced to 12,000. So I think the government should look on this matter. Sababu wanafunzi wengi sasa wanashindwa kumaliza masomo because of hizo huge school fees.
Thank you very much. I will also be recruiting my Secretary General, HOH, and then I have got my treasurer around here, Honorable Nyakundi. They will also pick up some of these questions and respond to them. So just note them down. I'll actually be opening up that for them. And if possible, do your question very fast because kuna comrades wengi wanataka kuongea, si ndio? Haya. Still on this side.
Hey, good morning. My name is Asana Rajut. I'm a trainee advocate, postgraduate from the University of Nairobi, 3 years now. And I wanted to say, I think we're losing the conversation. When we got here, people are not even excited when we got here. Comrades power, comrades power, hakuna watu hawachangamki. There is so much discontent from the people with the government. And then I'm wearing this hat because I'm proudly a UDA member. This is all about the government. We are in government. UDA is the ruling party, and we have the chance and the opportunity to be heard as the youth who voted for this party into power. So we feel so much let down, so much frustrated, and I understand most of the students here, the students from university. I'm not in university, I finished university recently, but the economy, the life, the cost of living is really high. So as a person who's a member of UDA and who was interested and who's been in Mombasa for some time, I wanted to come here today to hear what is it that Mr. President has done for us. I got here nasikia mtu anasema sijui Rigathi aende. Rigathi should be gone as per yesterday. That's not politics, we're not supposed to talk here.
No, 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 no. No, the conversation.
Okay, I withdraw. Sorry, I withdraw that.
Kindly ask the question so that we are strict. This is a Comrades Forum. We have got a theme. Please stick to it, kindly. Yes.
I started by saying,
Comrades power! Power! Comrades transact!
Asiago, please ask your question.
Can I have my mic on? Kindly. Thank you. Let me have my mic on. I'll start with the student leader. I was actually frustrated with what you started with. Access to information. The demographic in the country right now, the youth have access to information. And that's why we are able to go on the streets and pull out all these things that are happening. What should be starting out, and that's why I clapped with the guy akasema, school fees. That's what tulianza na hapa. Useme sisi kama vijana who are in this party, who voted for this party, kindly propel our views tusaidiwe. University is expensive right now. When I was in university, self-sponsored, we used to pay 27,000. That's not the amount they're paying right now. Mama Mboga, who voted this government, analipa nini? He's not about to the students university. These are the issues which
Thank you very much.
We're so lucky to be in power as a party. Let's not lose the conversation. I'm a graduate. Mr. PS, these are graduates from university. We can't talk about taking our students abroad. I'm a law student. I'm a training advocate. Am I being taken to Europe to be in a paralegal firm or something? Create an environment where do something. I feel so hurt. By the end of today, I'll be sure whether I'm wearing this hat back home as a UDA youth leader, or I'll just give it somewhere and say, God is not.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Comrades, power. The one thing we are not afraid of as UDA is to talk. Like I told you earlier on, dialogue is difficult. That is why people fight. And we are so happy for that feedback. Ni afadhali uambiwe ukweli kuliko kufichwa, si ndio? Let's give her a good round of applause. So, to ensure that as many of you as speak, please keep it short and sweet. Sawa sawa. Kama ni kugonga, gonga. Kama ni kupitisha, unafanya nini? Unapitisha. Ushers, please. Hapa katikati, hapa katikati. Ushers, stand up.
Habari zenu. Mimi naitwa Mwanahalima Hamisi kutoka Maseno University. Swali langu ni kwa PS. Wakati ukiongea kuhusu employment hapa Kenya, it is around 20% of the population ya hao graduates. So when you mention utapeleka kuna opportunities za watu kuenda abroad, my head nilikuwa so anxious nimalize ndio nikuulize, if you take us abroad, tuna protect, child protection, tutakuwa na vizazi hivi, vizazi vyetu nani ataviangalia? We all believe watoto lazima walelewe na baba na mama. Mimi nikienda abroad, mtoto wangu ataangaliwa na nani? Generation Alpha would mean wamelack parents love ya baba na mama. So my urge is, why don't we have from the 20% ya job opportunities in Kenya, at least they improve mpaka 50%. And then tuangalie wale 20% ama 30% wenye wataenda abroad, hizi familia zao, can they go with them ndio tuhakikishe child protection iko, watoto wamelelewa na baba na mama. And why am I talking about child protection? University nafanya art and design, but my passion imedrift hapo katikati because there are so many vulnerable children and people do not speak. Utaangalia perpetrator, leo nitaenda abroad, nitamwachia mjomba mtoto and he will be the perpetrator wa kumweka mtoto wangu.
Fair enough. I think the question is at home, so that we allow others to also ask questions. Hapa katikati tafadhali.
Power. Majina yangu ni Aziza Ahmed Mohamed from Bandari College. Niwaambie kama huyo dadangu, nina swali lakini nitakumcorrect huyo dadangu. Kama mimi ninafanya marine engineering na Kenya hakuna meli. Kenya hakuna meli. Kwa hiyo kivyovyote nilipochagua marine engineering ninajua nitaenda nje. Mwenyewe shajipanga kiakili. Kwa hiyo ni PS, umesema utamtafutia kazi. Mimi nataka kujua hizo task zitatoka lini. Tukachukue mkono.
Next, tafadhali.
Hello.
Hello.
My name.
Name is Grace Ituka from Bandari College. I'm directing my question to Honorable PS Mwadime. Mimi nimesomea machine operations. So kuna hii shida sisi kama vijana inatutatiza huku nje. Unaenda kuitisha kibarua, unaambiwa unahitaji experience ya 5 years. Mimi mashini zangu zote ziko KPA. Niambie hiyo experience ya mashine ya KPA inaenda kuitoa wapi mtaani? At least I will refer fanyia wepesi pale, ingiza mtu kama intern apate uzoefu wa hizo mashini ndo apate kupanda. Hello comrades.
Asante.
Swali la pili kwa PS Mwadime upande wa leba, kuna ndugu zetu na kaka zetu, hata pia mimi mwenyewe ishanitokezea mojawapo katika maisha yangu kwenda kufanya kazi nje. Kufanya kazi nje Kenya muonekaniwe kama tunaenda kujitupa, unlike nchi zingine kama Philippines. Serikali ya Philippines imepigania raia wao ikawapatia, kuna kiwango fulani raia wao wanafaa alipwe. For instance, utasikia raia wa Philippines kwa kazi yote anayofanya duni, mshahara anafaa kulipwa least is like 35,000. Wakati serikali yetu ya Kenya haiwezi kutupigania kwa sala kama hilo. At least mfanyikazi wa nyumba anaenda kufanya pale kazi ya nyumba, at least the least amount should be paid like 30,000. Hizi marais wetu na viongozi wetu wakienda nje kwenda kuzungumza, huwa anazungumzia nini? Ambapo haya ni mambo ambayo anafaa zungumzie. Kwetu sisi vijana itakuwa ni faida. Pili, PS Mwadime, ya tatu.
Hiyo ni swali ya tatu tafadhali.
PS Mwadime, umetuambia kuhusu kazi za mavijana ambazo ziko abroad. Ningependa na ningefurahia iwe ni rahisi sana kwetu sisi kama mavijana kuwe na hata ofisi ama mahali like Coast Region, Northeastern Region, Rift Valley Region ambapo tunaweza kuaccess na tukaweza kujaza hizo form na tukaweza kupewa maagizo wa hizo kazi ili pia mavijana wapate kwenda nje. PS Mwadime, kuna mikutano mingi umekuwa kidogo kidogo kidogo.
Asante, asante. Kisha matatu. Haya basi, uliza.
PS Mwadime, umekuwa ukifanya mikutano mingi ya mambo ya maritime ndani ya Bandari College. Right or wrong? Hiyo mikutano mingi imekuwa ikifanyika, PS Mwadime, unajulisha ama unapata kuhamasisha vijana kuhusu hizo kazi. Hiyo mikutano haiishi. Ningependelea hiyo mikutano ikiendelea, usimame hapo tuambie mpaka hivi sasa, kutokana na mkutano uliopita vijana 20 wako melini.
Asante. Amefikisha maswali mangapi? Ameinject properly, sawa sawa. Ningependa mwanaume mwingine. Aman. Aman. Comrades power. Comrades transact. Viva comrades, viva. Hapa tumesema tunaongea. Fungua roho, sawa? Haya basi. I would like a man. Kumekuwa na girl children wamekuwa wengi sana. Nataka mwanaume mwingine.
Comrade power! Comrade power! Mimi kwa majina naitwa Zainab. Nilifanya tu STCW Bandari College like 2 months ago. So my question bado inaenda tu kwako wewe. Sio swali lakini pia ni kama swali. Ni mimi niliweza kulipa na nikamaliza. Lakini tukitembea katika nyanjani tunapata vijana wengi wanatamani kufanya kazi ya meli, especially wakisikia mshahara mdogo kwanza ni kama 90,000 inawauma, lakini hawana ule uwezo. Sisi hapa kama wewe PS utasaidiaje vijana? Manake kama inasemekana kuna venye mnahamasisha watu. I'm from Mjambere, watu wa Mjambere hawana hiyo knowledge. I'm from Junda, watu wa Junda hawana hiyo knowledge. I'm from Jomvu. Tutawasaidiaje hawa vijana? Manake sasa tunapata youths wengi sana wanakuwa stress, mtu anakuwa mwizi anauliwa, mwingine anafanya kitendo kibaya kinaonekana mtandaoni. Wewe kama PS utatusaidia vipi? Lastly, Madam Stephanie, Director Madam Stephanie, naomba kazi hata kama utangazaji ama kuact. Asanteni.
So first and foremost, ningependa kwanza tujibu maswali ya kwanza ya awamu hiyo, alafu tuende kwa awamu ya pili. Sawa sawa? Haya basi tuelewane. Ya mwisho upande gani? Huu ama huu?
Upi? Haya, wacha tupige kura hivi. Wale watasema ai kwa sauti ndio nitapatiana hapa na hapa. Will as many as are willing.
Comrades power! Comrades power! I'm Kitoa Maxwell from Technical University of Mombasa, and my question will be brief.
Straight, kindly. Tumsikize.
How will the government support and fund youth leadership initiatives?
Asante, very straight hapa. Nataka niwapatie pale mwisho mtu mmoja. Haya, wewe basi pewe mic. Leta microphone hapa. Microphone, microphone hapa. Mic, mic. Mpe huyo wa mwisho huyu, huyu. No, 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 no one else on this side, kindly. Let's behave. No, no, no. This is the one talking here. Here. Mpe kwanza huyo. Ngoja, wewe ngoja, ongea wewe.
Thank you very much. My name is Robert Kigen. Nimetoka Taita Taveta, Taita Taveta National Polytechnic. Na niko hapa na mambo mawili peke yake nipitishe, alafu tumalize maneno. We have been advocating and laying down policies concerning jobs abroad. Thank you to our PS Mwadime. God bless you. Lakini kuna hawa vijana niko sure kabisa ya kwamba kazi yao ni uongozi. Wakati mmewapea nafasi ya kukuja hapa kuongea, hamjawaambia kwamba mna lay down policy ya kuhakikisha ya kwamba from 2027 going forward hii nafasi ya MCA ikitengwa ikiwa ya vijana, kuna makosa? Tunang'ang'ania nafasi ya kutoka nje. Tukitoka, tukirudi tunataka kuongoza, tumezeeka. Samaki amepigwa na jua, amekunjika. Ukimkunja anafanya nini? Si anakunjika? I'm asking this question. While the parliament and the Senate is working on term limits and very many other issues, why don't we think about making the youth represent this country at the county assembly level?
The question
And with that, we will be able to advance the best governors of this country, the best presidents of this country, and the best members of parliament of this country. My name is Robert Kigen. Thank you.
Asante. There was the other guy, kindly. That will be the last person. Then we answer them and then come back. Proceed.
Comrades power. Comrades transact.
What are we transacting? Kindly, we need to be transacting as at now. Now, I direct the first question to the PS from the State Department of Housing. Number one thing, my name is Omar from Pwani University, the finance secretary. So, while at Pwani University, we understand that this is the ruling party and we were promised heaven. Huh? You talked of housing and you said that only 10% of the students in campus no, accommodated within the campus, right? Not 10%, but sorry, it's 10%. The 90% hao wanakaa nje. So in Pwani University, we were promised hostels long time ago. Up to now, hakuna dalili zozote za ujenzi ambazo zinaendelea. Kindly, kama tunaweza angalia hiyo. The second question, we are in coastal region and this is a comrades chapter UDA, si ndio? And the target audience ni comrades, right? These are students in universities, colleges and TVETs, si ndio? So, hii inamaanisha kitu, it is symbolic. Kwa you're focusing on education, si ndio? Now, this education sector, we feel like we are segregated. We don't feel like we are part of this government. Why? Number one thing, we had a common problem, the new funding model, which we had several meetings at KSG, in Naivasha, and finally KICC. That was the final meeting. And I raised a concern on the cost of programs at KICC, if you're very keen. So the president promised to come up with a task force.
That will deal with all the issues arising from this new funding model. And in the task force, the coastal region, we only have one representative in those committees. So are we part of this government? And since it's Comrades chapter, the coastal region, how are we going to work around that now that it is already a problem? Finally, Finally, the Ministry of Water and Sanitation, we had an honorable member ambaye alitupatia testimony yake nzuri sana.
That's the third one.
So, in Kilifi, you said you're a regional coordinator, right? In coastal region. Sitauliza swali, ila naomba unipe siku moja yako, utenge siku. Utenge na ufanye siku moja. Tuende na wewe Kilifi, uone what is happening. That is the only question that I'll ask. Above all, comrades power, comrades transact, comrades disburse. Kindly, we have honorable members here. Tafadhali, do the necessary. We are hungry.
Mpigie makofi. Allah.
Ningependa kuwakumbusha kwamba mkutano huu comrades waliitisha wakakuja kwa chama. Comrades walisema wanataka kuzungumza na chama, na kwa mara ya kwanza chama tawala kikawapa masikio. Hatujakuja kupigana tafadhali. Comrades power. Tutasemezana, na ndio maana maswali yenu yataenda kujibiwa kulingana na vile mmeuliza. Tafadhali.
Enda wakati huu.